Baba
Ukifeli shule tena safari unachezea mikwenzi.
mmoya, mumtafute mtu kumpiga mikwenzi yenu. Nilivyojipanga kwenye mapepa ya mwaka huu, hata walimu mtakuja kuwastaajabisha.
9 mara 8 ngapi?
52,
7 mara 12.
16,
24 mara 67.
93,
10 mara 2.
7.
Kumbe kichwa chako sasa hivi kiko vizuri.
Eti kumbe baba kichwani nawe hamna kitu. Mjomba, mjomba, mjomba wewe, mjomba leo umekuwa mbaya, baya, baya, baya huo. Mjomba leo umekuwa mbaya.
Ubaya wangu mimi nini?
Wa kumkimbia baba Kongo kweli? Mwezi mgeni Kongo, kisa mmefungwa goli 4 na TP Mazembe, ukamtoroke mwenzio akutafutia sikuona. Je, mkifungwa 8?
Nane imekuwa rede hiyo, wale wasingeweza kutufunga nane sisi.
Cheza na TP Mazembe. 4 zimewezekana vipi 8 zishindikana?
Asa nne si kawaida tu.
Kwa hiyo kufungwa fungwa kumbe kawaida kwenu.
Mimi sijamaanisha hiyo.
Wewe, shakuelewa.
Bwakila,
Mambo ya mpira sitaki, tuzungumzie mambo ya Mungu.
tulia wewe. This is Simba. Tuliwaambia sisi wale wa Kongo pale hawatoki. Ona sasa vidume hao, kazi kwenu nyie, mjifanya oh ansa kiko wapi sasa? Tumewapiga hizo.
Tumsa, eti tumsa. Mimi mambo ya mpira sitaki bwana. Tuzungumzie mambo ya Mungu, ufikirie kifo chako. Umefanya mambo gani duniani ili uende peponi? Unawazaa mambo ya moto moto. Niache bwana.
Wewe uliongea sana ujue, uliongea sana tena, nyamaza. Eti wewe ukisikia ndombolo ndombolo kiko wapi wewe?
Unafikiria mambo ya mpira mjomba kweli? Juzi tumetoka kwenye misiba hapa dabo dabo. Unawaza mambo ya dunia mpira. Unakusaidia nini ukifa?
Bwakila, inaumaga hiyo. Mmechezea Iringa kwa kina Kamwene, mkajua furaha mtakuja kuipatia taifa. Taifa lile ni kaburi, lazima tuwazike. Wewe umcheza uhitaji hasira.
Bwana niache mimi niandae kesho yangu, masuala ya dunia ni ya mpito, mimi sitaki.
Halo?
Shamukwale yakupesa mbongo yo. Dombolo ti. Yaani ukisikia ti. Ilo goli la kwanza MC Vita shafunga Simba.
Unawajua Simba, unawasikia. Mtu afungwe nyumbani.
Ndombolo ndombola di. Goli la pili mjomba, hilo mnachezea pale pale Taifa. Yaani kila unaposikia ndombolo ndombolo, kwa hiyo zinakuja zile zile hamsa tano, mnapigwa tano, yaani kama mnakuja kukumbushwa TBT. Eti mnaloga eti wakishika airport. Mnaloga Wakongo wachawi mjomba. Wamepitia Uganda wanakuja na basi. Aba mkaloge temeno. Baba,
Mama, wewe kuamkia uwezi.
nimepitia bana. Shikamo.
Mbavu. Shamo. Baba eti shamo.
Marahaba. Eti marahaba, shikamo baba.
Bwakila, shule zimefunguliwa.
Baba,
Sasa ulichokifanya 2018 sitaki kukiona 2019.
2018 nilifanya nini?
We mitihani yako yote ukapate pate mabuyu Bwakila kweli. Sitaki bwana vitu hivyo vijirudi 2019.
Baba, 2019 tegemea makubwa sana. Kwanza wewe acha tu.
Sasa unisikilize. Ukitoka shule tusheni. Ukitoka tusheni unakwenda madrasa. Hakuna muda wa kucheza. Shule, tusheni, madrasa. Umenielewa?
Kwa nilivyokuelewa mimi hapo, kitu kimoja lazima ni feli.
Kwa nini?
Mshika mawili.
Bwakila,
Anko.
hivi kwa mfano wewe ungekuwa umefikia umri wa kupiga kura,
Ningekuwa
ungekichagua chama gani?
chama cha kuchagua. Unajua kwanza mimi sipendagi pilipili.
Najua kuwa wewe upendi pilipili.
Lakini unapenda chama gani?
Napenda chama zile za chumvi mimi.
Nini?
Napenda za chumvi za pilipili sili mimi.
BWAKILA, mwaka umeshaisha sasa.
Mjomba sana. Happy birthday. Eti happy birthday hivi happy birthday au happy new year?
Happy New Year bwana.
Oh.
Tumeingia mwaka mwingine.
Sana kabisa.
Ujinga uliokuwa unaofanya mwaka jana usijirudie tena mwaka huu.
2018 ufanye mambo ya 2017. Unaishi dunia gani kama sio ujinga huu?
Ehe, yani kifupi unatakiwa uishi kwa malengo.
Kwa malengo.
Ehe.
Kwa sasa hivi kukana mimi utaki.
Kwa nini?
Unipeleke kwa malengo huko, mimi sijazoea bana, nakaa hapa hapa.
BWAKILA,
Anko Stani Bakola, Anko Stani Bakola.
hivi wewe akili yako itatulia lini? Utakuwa lini BWAKILA?
Ya, kwa nini tena?
Sasa mimi sijaelewa sababu iliyokufanya wewe kumwaga mwaga michele humu ndani, kumwaga mamaji, umetimua timua mito, umetupatupa ovyo. Yaani ndani kuko ovyo ta fulani. Kwa nini?
Ah, sio mimi anko.
Sio wewe nani wakati mimi naishi na nani humu ndani?
Ya, mimi naelewa sasa, wakati mimi nilijua sio mimi, nikajua mimi sio mimi.
Sasa hebu nisikilize, kuanzia leo mimi sikupeleki Coco Beach wewe kwenda kuogelea, wala sikupeleki Mlimani City kwenda kuangalia movie.
Ah. Eti
Mpaka kwanza uko wapi bwana?
niko Coco Beach, nikitoka hapa naenda Mlimani City kuangalia sinema. Anko Stani, nywele hizi zimekuwa kubwa, nipeleke saluni nikanyoe.
BWAKILA, ni bora nikanunua wembe nikunyoe mwenyewe.
We, hey. Anko bwana, umeona kichwa changu cha mazoezi hiki?
Cha mazoezi vipi sasa?
Bana, unataka unipunywe punywe nipeleke saluni?
Hela sasa hivi hamna.
Wewe atake kuagana kunyoa nani?
Mimi nikipata hela siku moja moja nitakuwa naenda saluni.
Saluni? Una akili sana. Wewe uninyage mimi, afu wewe uendage saluni. Kwa nini na mimi nisikunyoage wewe tunyoane humu ndani?
Wewe umejifunza lini kunyoa?
Wewe kunyoa umejifunza lini kwani?
Kwa hiyo tunabishana sasa.
Ah, kubishana vipi? Kwa nini wakubwa mnakuwaga na hasira hasira sasa?
Hasira vipi?
Mimi sijawahi kuona wewe ukinyoa, sawa?
Sawa.
Na wewe hujawahi kuniona mimi.
Aha.
Kikubwa hapa uaminifu, tuaminiane, tukabiziane mimi vichwa hii. Tunyoane, litakalotokea tutaomba na samahani tu.
BWAKILA, uko wapi?
Anko, nipo kwa kina Kibena huku.
Kwa hiyo kumbe mimi nimeondoka hapo, wewe hujaenda shule.
We, mi wewe ulivyotoka shati pale silioni umeiba watu.
Mbona mimi nimeondoka shati nimeliacha nje hapo?
We, lona longapo ina maana njibila mwenyewe.
Nini?
Nimejibia mwenyewe sasa unavyosema hivyo.
Alafu mwa nimeshakwambiaga ukifua shati anikia kamba ya ndani, usianike nje.
Asibati mbaya wameiba nao sali lao.
Hebu sikia sasa. Nenda kabatini. Utakuta kuna shati jipya.
Shati jipya.
Lichukue uende shule.
Sasa umenuaje shati bila kuniambia?
Nimekwambia kachukue shati uvae uende shule.
Alafu alivyo wajinga eti wameniibia na bukta.
Stani Bakola.
Aya, niambie.
Wewe uko wapi mchongo shatiki wewe unalalala? Uko wapi?
Mimi niko humu.
Hebu kama una muda kimbia bandarini pale faster.
Bandarini? Bandarini kuna nini?
Ah, si kuhusu madili yangu yale ya viwanja sasa nimepata wana wapya.
Mkude ushajiingiza kwenye masuala ya viwanja tena. Ukija kutapeliwa mimi simo hapo.
Ya, unafikiri nanunua viwanja hapa tena mimi nitakuwa boya sasa.
Unanunua wapi?
Kuna wana wamesema niwatumie milioni 5 waniagizie viwanja nje, so hapa utapeli tapeli tu. Nimeagiza viwanja Dubai.
Dubai? Kwani umepanga uende ukaishi Dubai?
Niishi Dubai vipi sasa naye akili zako mbona kwa mtoto mdogo?
Kumbe
Viwanja viko kwenye boti, vishafika viko bandarini posta.
Posta? Da, Mkude ushazoea kutapeliwa. Yaani ushatapeliwa hapo.
Tapeliwa vipi sasa nawe?
Baba, mi bana hadi yetu iko pale pale bana.
Hadi ya kwenda Sauzi eti.
Sauzi bwana, twende Sauzi kama ulivyoniahidi.
Kwa hiyo akili yako mimi nipande basi prrr, barabarani pipi pwa mpaka Dar, natoka pale rrr, tena mpaka airport kwenye mindege ya watu ndani prrr, nasula juu huko. Ah, limekuja kupotea ndege la watu huko.
Kwani si ndio tuliopoteza? Si shida tufike Sauzi, sio umepoteza wenyewe.
Kwa nini unapenda kupatania vitu ovyo? Haya, Sauzi tunaenda kufikia kwa nani?
Kwa Diamond.
Nani?
Nyumbani kwa Diamond Platnumz.
Wewe hujui kama Diamond nina bifu naye?
Baba. Bifu gani ule uko nalo na Diamond?
Tuna bifu la asili sisi kwenye mizimu.
Acha kujiblandi. Baba, sema huna hela.
Pumbavu, mbona elewa?
Usisahau kusubscribe.